Mioyo ya watoto wako. Mungu nasema asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako. Mungu unatosha, Mungu unaweza, una nguvu, una mamlaka. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Mungu nakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi ya nguvu. Pigie Yesu makofi ya nguvu. Clap for Jesus, clap for Jesus. Amen. Amen. Mwambie jirani yako karibu, mwambie jirani yako karibu. Karibu, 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 karibu. Karibu makamanda. Uko nyuma karibu. Neema karibu. Uko nyuma karibu wote, wote, wote. Kayufre karibu huko. Genesis karibu. Naona mama ameamua kukunyoa kinyumbani. Mama mkorofi. Mama mkorofi. Kweli. Mama mkorofi. Mama mkorofi kaamua akunyoe kikuli. Mungu awabariki. Maana wana wa Mungu furahi kuwaona. Ya, sasa somo letu hatukumaliza, si ndio? Obo yuko wapi? Kayayuka tena. Atawatumia ili somo lote. Utawatumia hii somo. Nitakutumia soft copy yake. The Purpose of God. Ile la mwisho kabisa la 8 tuliishia kwenye mifano, si ndio? Au pointi ya pili ya jinsi ya kuomba. Jumapili iliyopita tuliishia pointi ya pili ya jinsi ya kuomba, si ndio? Yeah. Kwa sasa nikataka nirudie, mbingu imegoma. Nikataka nirudie, mbingu imegoma. Mbingu imegoma. Lakini kimebaki kipande kidogo, si ndio? Vyote vya muhimu niliongea. Nishia pointi ya pili ya jinsi ya kuomba. Ya kwanza omba kwa ajili ya pili. Ya pili. Yes, yeah. Kwa nilibakiza tu hizo pointi 2 na pointi 4 za maombi, si ndio? Kwa leo kabla jua alijazama, Obo atatuma ili somo lote. Lote atalituma. Kwa utaenda na vile ambavyo vitu ambavyo sijavitaja kwenye somo lote, utapata access ya kuvisoma. Amen. Kwa sababu tunatengeneza kitabu chake cha masomo ambayo usivitaji unavikuta umo kwenye kitabu, okay? Haya, leo tunaanza somo letu nyingine ambayo ni zuri sana. Leo tunaanza somo letu How to Discern the Voice of the Holy Spirit. Jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu. Jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ndio somo ambalo tunaanza nalo, jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu. Wale ambao katikati ya wiki wamesoma, tumefundishana kuhusu jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, watalifaidi sana ili somo la jinsi ya kutambua. Kuna tofauti kwa kutambua na kusikia, the two different things. Kwenye kutambua manake umeelewa. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu na hujaelewa. Kuhani Zakayo alisikia lakini hakuelewa. Akafanywa kuwa bubu na kuweza kusikia wala kuongea kwa sababu alishindwa. Alisikia sauti ya Mungu alivyoongea lakini akasema, anayeongea nani? Sawa, lakini mimi hiyo haiwezekani. Kama okay, usicheleweshwe muda, we bubu kwanza. Sawa, wana wa Mungu. Because there's a big difference. There's a big difference kusikia na hii kutambua. Anayetambua sauti ya Roho Mtakatifu, kwa Kiingereza tunasema huyo ana knowledge, wisdom and understanding. Hekima, maarifa na uelewa. Tumeona wa Mungu. Kwa imekuwa mtihani ya sio kidogo sana kwenye kanisa la leo watu kutambua sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa sauti ya Roho Mtakatifu siku zote ina umuhimu, ina umuhimu, ina umuhimu sana. Kwa somo letu ambalo tutaenda nalo ya jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ndo main title, ndo kichwa cha somo kikuu. Sasa tunaanza leo kichwa cha somo kidogo cha hiyo jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu. The subtitle yake, kuelewa umuhimu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuelewa umuhimu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuelewa umuhimu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. The Main title ni How to Discern the Voice of the Holy Spirit, jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu. Subtitle yake, kuelewa umuhimu wa kusikia sauti ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Understanding the importance of hearing the Holy Spirit. Utangulizi wake kama waumini. Kwanza kabla tujaendelea, ngoja niwasomee. Hii msiandike. Hii ni kirefu sana. Ngoja tu niwasomee msikie. Ngoja niwasomee kwa kirefu msikie. Kukua katika uwezo wao wa kutambua na kufuata sauti ya Roho Mtakatifu katika dunia yenye makelele na sauti nyingi. Ni Roho wa Mungu pekee anayeweza kutuongoza katika kweli, ushindi na ukaribu na Kristo. Mafundisho haya yanatoa misingi ya kibiblia ya vitendo na hoja za maombi ili kumwandaa kila muumini kuishi maisha yanayoongozwa na Roho. Kwa kila mtu lazima aongozwe na nini? Na Roho. Kwa dunia ya leo ina kelele nyingi sana, si ndio? Ina kelele nyingi sana. Okay, twende kwenye utangulizi. Kama waumini tunaishi katika ulimwengu uliojaa sauti nyingi. Kama waumini tunaishi katika ulimwengu uliojaa sauti nyingi. Kama waumini tunaishi katika ulimwengu uliojaa sauti nyingi. Mawazo yetu, cha kwanza mawazo yetu, cha pili sauti za watu, na cha tatu sauti ya adui. Kama waumini tunaishi katika ulimwengu uliojaa sauti nyingi. Ya kwanza mawazo yetu, ya pili sauti za watu, ya tatu sauti ya adui. Bila mwongozo wa Roho Mtakatifu, bila mwongozo wa Roho Mtakatifu ni rahisi kupotoshwa. Bila mwongozo wa Roho Mtakatifu ni rahisi kupotoshwa. Ni rahisi kupotoshwa. Ni rahisi kupotoshwa. Bila mwongozo wa Roho Mtakatifu ni rahisi kupotoshwa. Nimefurahi wengine mmenunua dari mpya, dari nzuri. Hapo sasa tuko darasani. Makamanda. Mama zangu wamenunua dari mpya nzuri nzuri. Mungu awabariki jamani. Mama Mary, Mama Charlie, na mimi mwaneno naandika, mke wangu anajua. Naandika. Naandika kweli kweli, naandika kweli kweli. Kwa sababu napenda kusoma. Mungu awabariki. Hobo yuko wapi? Hobo, hizo dari notebook za CMCI zinatoka lini jamani? Au ndo hatuna, hawana hela? Na hela eh?
Zinapatikana kwa order, Pastor.
Kwa anayetaka kufuate
Yote anayetaka nitafute.
akutafute.
Tutaposta kwenye group orders za hizo diary.
Sawa eh? Dari za CMCI. Dari ya CMCI zilitokaga mbili. Moja akachukua Tina Kamanda. Ndio maana mambo yake nayaelewa. Moja alichukua Kamanda. Kwa hiyo nimefurahi. Mwenyewe napenda sana kuandika. Napenda sana kuandika. Naandika sana sana na nasoma sana. Jamani, naongeleni kwa wireless internet jamani. Naikomoa. Sio naitumia, naikomoa. Naikomoa kweli kweli kwa sababu napenda kufuatilia. Sasa kuna vitu vingine lazima nisikilize masaa mawili. Sasa internet ya masaa mawili maana bando mshatumia zaidi ya 20,000. Unasikiliza online. Kwa sasa hivi naikomoa. Naikomoa. Ya, naikomoa. Wakati wa kulipa nitalipa. Hakuna kushindwa.
Hakuna kushindwa. Amen, wana wa Mungu. Kwa it's good. Kwa hiyo lazima upende kusoma vitu. Hawa wana wa Mungu hawa walioandika Bible hivi vitabu 66 walikuwa 40. Wote. Ukimtoa mmoja tu. Ukimtoa mmoja, huyo mmoja ambao ni nani? Nani? Petro mvuvi. Yeye akusoma popote. Hajui kusoma na kuandika. Kitabu chake kimo. Ndio ujue Mungu alivyokuwa mzuri. Aliandikiwa na msomi ambao ni nani? Marko. Umeona hapo? Kwa Mungu akiweka kusudi kwenye maisha yako, wapo wataolibeba watake. Wapo. Umeona Mungu? Cha msingi usilalamike, lakini watakaolibeba hilo kusudi, wapo. Wapo. Kamanda alijaa Roho. Sasa kuandika ajui. Jina lake mwenyewe kuandika ajui ya Roho Mtakatifu atayaweza. Kwa akavaliwa mtu pa ambaye ni nani? Marko. Akamwandikia Petro wa kwanza, Petro wa pili. Ndio maana unakuta kitabu cha Petro wa kwanza na kitabu cha nani huyu mwingine ndugu yake Yesu nani? Yakobo, vinafanana. Kwa sababu Marko na Yakobo timu ilikuwa hii moja. Na kitabu nacho alichoandika Marko na Injili ya Marko kuna vitu naye vipo wapi kwa Petro. Kwa sasa wasomi wakasema nani hapa aliyekopi mwenzake, lakini wakashtuka, kwa Roho Mtakatifu hakuna kukopi, hao walivuviwa pap, kila mtu cha kwake, tumpe jina lake. Kwa sababu walifanya research, kuna kitu kinaitwa canon. Canon, watu walijaa Roho, Mungu akawatumia, Biblia ikawa combined, ikawa Biblia moja. Sasa kamanda alikuwa msomi na mwelewa kupitiliza. Barnaba kitabu chake hakipo. Kuna kakiburi kaliingia kidogo kwa Barnaba, si ndio? Walipishana na Paulo. Yeah. Paulo anasema mjomba wako aende, ambapo mjomba sasa, unajua mjomba ni nani? Marko. Barnaba anamtetea mjomba, tukafanye kazi. Paulo akasema mjomba wako msaliti, hatumtaki, simtaki. Kwa sasa Roho Mtakatifu hajaniambia nimtumie, ni msaliti. Mjomba akasema sio msaliti, msaliti sio msaliti, basi sifanyi kazi na wewe. Paulo akasema sawa. Kwa mjomba na mjomba wakaenda kisiwa kimoja pembeni ya Ulaya kinaitwa Cyprus. Kinaitwa Cyprus. Kwa wakaenda hapo. Sasa mjomba naye Marko akili zikamrudi, akamfuata nani? Paulo, akamwacha tena mjomba, na mjomba naye akapotea mazima. Sasa jamani, hao wanaokuongoza, hey, tumchukie, tumchukie, uwe makini, utabaki peke yako nakwambia. Be very careful. Be very, very careful. Barnaba tumsomi, lakini walikubaliana wote na mjomba wake Marko kwamba wamkatalie nani? Paulo. Walikubaliana kabisa. Aya, mwisho wa picha tena Marko anaongozana na alimwacha mjomba wake huku Cyprus, akaongozana na mjomba wake mitaa yote. Jamani, uwe makini, uwe makini. Sawa eh? Kwa sasa ndio maana kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni jambo la msingi kwa kila Mkristo. Hiyo ya kumalizia. Ndio maana kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni jambo la nini? La msingi kwa kila Mkristo. Kwa hiyo lazima uitambue hiyo sauti. Amen. Usipoitambua hiyo sauti itakuletea shida. Itakuletea shida, itakuletea shida. Sijawahi kuwafundishaga habari stories za Yeremia, sijawahi. Kitabu cha Yeremia sijawahi. Yeremia alitoaga unabii bwana, alitoaga unabii kuhusu Israeli. Alivyotoa hiyo sentence ya mwisho, ndio maana kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni jambo la msingi kwa kila Mkristo. Yeremia bwana alitoaga unabii. Akainuka nabii mwingine akasema huyo ni muongo. Huyo ni muongo. Unabii aliotoa ni si wa kweli. Sasa huyu mwenye pepo ya matambuzi naye alitoa kitu exactly ambacho kinagusa moyo pa.
Kwa kamanda Yeremia akaonekana fake kwa muda, lakini Yeremia akabaki na msimamo wake ule ule. Sasa huyu aliyesema unabii fake, bwana, sasa watu wakaandamana naye barabarani, ndio nabii, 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 nabii. Yeremia akaonekana mbaya. We baada kwani mwaka uliisha, aliongoza yale maandamano kwamba nabii wa kweli alipigwa upanga na Mungu, alikufa on spot, on spot. Na baada ya miaka 25 Nebukadnezar anatia timu kwenye nchi ya Israeli. Vyote alivyosema Yeremia vilitimia. Ndio wakamtafuta, bwana huyo anakuja, Nebukadnezar anakuja, huyu mtoto yuko wapi? Yeremia yuko wapi? Kumfuata too late. Kwa sababu kutambua sauti ya nini? Walishindwa kutambua alichokiongea nini Mungu. Ndio ugonjwa wa wana wa Mungu kwenye kanisa la leo. Wako busy na material. Unajua kanisani natafuta hela Jumapili niende na suti. Sawa. Vaa, tutakusikia umependeza. Lakini sio lengo. Tumeona Mungu uwe na kiu na yeye. Ukiwa na kiu na yeye na suti yako, it makes sense. Amen, wana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Maana yake the meaning. Kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kuelewa. Kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kuelewa, kutofatisha. Kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kuelewa, kutofatisha. Kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kuelewa, kutofatisha na kugundua mwongozo mpole. Hapo ndo kwenye ugonjwa nitarudi. Na kugundua mwongozo mpole na wa kweli wa Roho kutoka kwa sauti nyingine. Narudia. Kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kuelewa, kutofautisha na kugundua mwongozo mpole na wa kweli wa Roho kutoka kwa sauti nyingine. Mwongozo mpole na wa kweli wa Roho kutoka kwa sauti nyingine. Kwa huo mwongozo mpole, unajua dalili ya kwanza ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, ya kuelewa umuhimu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, una amani. That's the first thing. Kama wewe ukiwa ni mtu wa amani amani, tiki. Lakini ulikuwa mtu wa makasiriko makasiriko. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwani vipi? Makamanda, naonaga huyo mtu anakuja, Bwana asifiwe mpendwa. Salama. Jamani. Muwe na amani. Kwa nirudie mwongozo mpole au nirudie sentence nzima? Kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kuelewa, kutofautisha na kugundua mwongozo mpole na wa kweli wa Roho ambaye ni Roho Mtakatifu kutoka kwa sauti nyingine. Kutoka kwa sauti nyingine. Kwa sasa huu mwongozo mpole kutambua unahitaji tunda la amani. Huu mwongozo mpole unahitaji tunda la amani. Kwa mtu mwenye makasiriko hapa anaambuli kitu hapa. Hapa ambuli kitu. You understand? Ndio unakuta mimi sitakai kujisifia hata kidogo. Hata kidogo kwamba nina kitu sitaki. Kwa sababu kuna kitu ndani kimevaliwa pap ndio kina take charge. It's not my education. Kuna kitu kimevaliwa. Sasa ukileta tu pride kidogo kinatoka. Ndio unakuta na ndoto mnazoniambiaga, vision mnazoniambiaga, jibu linatoka hapo hapo na linakuwa exactly because huu mwongozo mpole una amani ndani yake.
Mtajua wenyewe. Tumeelewa na Mungu kwa sababu ya hii inayokuambia hii. Na makanisa mengi hii hakuna. Huu mwongozo mpole hakuna. Hakuna. Ndio maana unakuta anang'ang'ana kuwafundisha. Tumeelewa na Mungu. Sasa ngoja niwachekeshe. Tena nisahau kumwambia mke wangu. Juzi Jumatatu. Hivi Jumatatu ndio ujienda kazini. Lini nimeenda kubadilisha matairi ya gari? Alhamisi. Sasa niko getini. Unajua kwa sababu gani nang'ang'ania kuwafundisha? Mnisaidie kazi. Mnisaidie kazi. Na sitaki ujuaje. Kwa wakati natoka getini nikamwona Kamanda Tini anakuja ananyata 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 ananyata. Nikasema huu ujumbe huu. Sio nimefanya nini tena? Nikasema ndio, nikashusha kioo. Unasemaje? Huko nako kwenda nimeambiwa usiende, nenda kwingine. Kama mtoto kajuaje? Nilikuwa na kweli nilikuwa naenda kwa ametoka. Tena nianza kumpigia simu hapa kwa sababu nilitembea tairi ile ya juu yote imetoka. Kwa hiyo ina zile waya. Kwa hiyo nikawa nasali njia nzima nifike nyumbani. Na kweli nilifika. Kwa hiyo nilimpigia sasa yule, si mnamjua yupo pale Magomeni, kwa sababu ananifahamu. Kwa hiyo sasa nikamwambia, mimi nakuja. Baadaye ananipigia tena simu, bwana mwenye ufunguo sio si katoka si nini nini. Sasa najua vitu vinavyoendelea pale. Kwa sasa huenda kuna kitu kibaya kingenikuta njiani. Kwa sasa alivyonong'oneza vile, sasa kani natoka getini naishia, nikamwambia Mungu, huyu raia ninayemfuata ana nini? Kwa sasa nikaoneshwa kuna kitu kimemuingia pam. Nikipaki tu gari pam. Kwa sababu sasa njoo ofisini, njoo, kwa sababu ni mtu wa Iringa na mke wangu kwao kakulia Iringa. Kwa sababu ndugu yangu Samuel, ka. Kwa kuna kitu nikaona sasa kimeingia. Kwa mimi nikifika nikisalimiana naye kitaniletea shida. Kwa upande wa giza waliwahi pap wakatuma. Ndio maana usiku ilishindikana. Na uwezi amini. Kwani ile tairi, sema sikukwambia tu. Ile tairi alibadilisha nani yule bodaboda ile? Nifika pale juu kwenye vumbi likapasuka. Kwa tukapambana. Nikatoa jeki, kutoa jeki kuinua gari. Jeki ilivunjika. Wakaleta jeki nyingine. Wakaleta jeki nyingine kunyanyua gari. Nayo jeki nyingine kavunjika. Sasa nikasema nikimpigia kamanda hapa ataanza kunguruma. Wachawi, mume wangu amemfuata wachawi, anaweza akapitiwa akaomba Mungu waue afe nani? Kwa nikamwambia kwa kuna boda boda mmoja ananifahamu, wewe mchungaji, akaa anapita pop kama mchungaji vipi? Ah, ngoja nimpelekee huo mzigo nakuja. Sasa ni mimi jeki ni mpya. Sasa usijua jeki ya Japan ilivyo, sio ya Kichina, ya Japan. Imekuja na gari, pa ikavunjika. Sasa yule kijana boda boda akaja. Hiyo safari. Sasa Mungu ananichelewesha. Kwa mimi kuna kitu kimeingia ndani yangu kwa sababu sinampenda. Nikasema okay, nimesikia lakini nitapita tu. Nitapita tu. Kwa sasa jeki ya kwanza ya kwangu ilivunjika katikati. Yule kijana boda boda akaita jeki nyingine ya Mjapani ikavunjika. Sasa nimesimama sasa hapa naondokaje? Nikipiga nyumbani ombe na anaweza akapitiwa. Hii ni vita hii. Kuna mtu anatafutwa hapa. Sasa namtafuta ni nani? Sasa ndani nasikia sauti, mwanangu usiende huko. Usiende. Sasa nimekaa nimetafuta boda boda nikafikiria. Akasema mchungaji, ngoja nigonge nyumba hapa, hizi nyumba hapa. Lazima kuna mtu atakuwa na jeki hapa. Kweli kagonga hodi hodi hodi. Bwana samahani na gari letu pale. Hatuna jeki. Ah, jeki. Kaingia ndani. Yule mtu mwenye ile nyumba ana Nissan. Kaita jeki ya Nissan. Kuweka nao kwani inapanda? Haipandi.
Yaani utafikiri Rumion ni tipa la mchanga. Kwa sasa yule bodaboda akawa ananiambia, sasa mchungaji, tunafanyaje? Shughuli nzito hii. Sasa mimi najua majibu. Sitaki kumwambia. Najua majibu. Kwa sasa nikakunja shati. Jasho lilitoka. Sasa nikamwambia kwa sababu ile ya kunyanyulia ni ndefu, nikamwambia wewe sasa wewe vuta sana, mimi na mfungo wangu sikai kutapika mate hapa. Nika vuta na navuta gari. Yaani ilipanda kidogo. Kwa akachimba chini, akafungua akatoa tairi. Ndo akapachika spare tairi. Sasa sauti kama sasa paka tulikaa pale karibia masaa mawili na. Sasa nikaa naambia hii ni spirit imetumwa kukumaliza. Leo wanakumaliza. Kwa nikaa napambana. Wakaweka. Kwa nakaribia roundabout sasa ndo nikasikia sauti inaniambia niende kwa wale Wahindi. Kwa kuna Wahindi wamefungua gereji yao kule. Ndo nilivyoingia pale. Ule Muhindi, wale Wahindi wakasema karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Shida ni nini? Matairi na mawili yote toa, toa, yote mawili toa. Yameharibika. Akasema okay, okay. Sawa, hamna shida. Sasa ile tairi linauzwa 183,000. Sasa yule Muhindi akaniambia okay, pole kwa sababu mawili, nipe tu moja nipe 52,000. Kwa moja 52,000, nani, 152,000 kwa moja. Kwa toto ikawa 308,000. Kwa sasa akayaweka, kafunga kimbembe, ikawa na umeme umekatika siku, gari imepinda, imepinda kutokana na hiyo usumbufu. Kwa hiyo nikiendesha linaenda kama upande. Kwa kesho yake siku ya kuja kwenye ibada ndo wakalitengeneza. Why? Usipotii Mungu atatengeneza mazingira utii. Kwa mimi walinipaki pale. Wakina nani? Mikaeli yupo. Mungu yupo. Yesu yupo. Walinipaki kwamba huyu mtoto anampenda sana yule, ataenda tu. Korofisha. Korofisha. Kwa hiyo ikakorofisha. Kwa hiyo jeki ikavunjika. Jeki mbili zimevunjika zenye tani moja. Ni tani moja. Zikavunjika zote. Kwa Mungu msikilize. Sawa wana wa Mungu. Kwa hiyo ikaza kimbembe roho inaniuma. Jeki yangu imekuja na gari nzuri za Kichina, sitaki, sitaki. Kwa hiyo nikaa naendesha gari kama kiunyonge fulani. Sasa kuna ndani kama nasikia mtu kama ananipiga. Sam, sio wewe kujua. Unafanya nini? Nasikia mtu ananigonga kwenye kichwa hivi. Wachawi washaingia ndani nini? Sio wewe anayekujua, rudi, rudi. Nikarudi. Kwa sasa by the time nakaa sawa, niko gerezani sasa. Nikakumbuka hapa hapa kwenye mataa napata jeki. Nikashusha vioo vyote. Pap. Nikaona mtu anavuka barabarani mbio anakuja, blaza, blaza vipi? Blaza vipi? Jeki, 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 hii ya mchina hii. Nipe sijui 20,000, hii yenyewe. Sasa ile yenyewe sasa naambia ndio iliyonyanyua gari yangu ya Nissan. Nikamwambia nataka hii. Faza ongeza, ongeza hii, tunajua hii. Tunajua wale watoto walivyo. Nikamwongezea 5,000. Kwa akanipa ile jeki ya Nissan. Nissan, jeki za Nissan ni imara sana. Zina nguvu. Kwa usiposikiliza hiyo sauti utaingia kwenye matatizo. Umeona Mungu eh? Na umuombe Mungu kweli kweli. Na umuombe Mungu kweli kweli weza kupambanua. Kwa sababu kanisa linateseka. Mtu asije akapata maono ya michongoma. Kanisani ilikuwa nini? Malimao. Sasa mtu kwamba nimeota uko katikati ya miiba. Wewe umeanguka wewe. Inaweza hajaanguka, lakini kuna jaribu linakuja. Tumeelewana Mungu? Ya, unaweza ukaota yani unaogea tu nje. Hiyo is a clear sign wanataka uzalilike. Kwa lazima uelewe hivi vitu mwana wa Mungu. Hiyo sauti ya upole kwanza hainaga haraka. Inaongea taratibu. Kwa tunda la Roho Mtakatifu la amani liombe sana. Liombe sana.
Kwa hata wengine hapa nafurahi, mnanipigia bwana pastor, nimeona hivi na hivi. Nafurahi kwa sababu assume sasa nisingewafundisha ingekuwaje? Ingekuwaje? Adhabu ingekuwa kali. Adhabu ingekuwa kali. Tumeona wa Mungu eh? Yeah, that's why I teach you. Yeah, that's why I teach you. Nawafundisha muwe wapole, muwe wapole. Amen, wana wa Mungu eh? Haya maandiko yake Yohana 10:27. Kondoo wangu usikie sauti yangu, nami nawajua nao wananifuata. John 10:27. Yohana 10, Yohana 10:27. Yohana 10:27. Kondoo wangu usikie sauti yangu, nami nawajua nao unifuata. Nimesoma yote. Yeah, jamani, kondoo wa Mungu anajulikana. Kwa ili andiko linamaanisha nini? Mungu akiongea, Mungu akiongea, wako wake watasikia. It's automatic. Tumeona Mungu eh? Sasa Mungu kuongea, simu ya kwanza, jamani, nimepata maono, lakini kutokana na uchawi mwingi kwetu, wanaweza kama wachawi wa nyumbani hawa. Please tulia. Ndio maana hata kuna wengine nawaambiaga na nasemaga, kama umeota kitu, umepata maono, umesikia, come back to me. Come back to me. Tupambane wote, tujue Mungu anasema nini. Lakini kujiamlia, mimi mwenyewe sijiamlii. Tumeona Mungu eh? Na kwa Mungu ukitaka uelewe sauti yake vizuri, usiweke mipaka nani anayeongea. Sasa mwingine ni sawa, utamsikiza mchungaji, lakini unatakiwa utafakari kwa nini huyo mtu kakuotea hivyo kwanza. Umeona Mungu eh? Utakiwa utafakari kwanza. Na wewe uliopewa ujumbe ulioota, sio sifa sasa kwamba wewe ni mtakatifu, yani wewe ndio kuhani wa dunia sasa. Unaona Mungu eh? Sio sifa sasa kwamba wewe kwamba unajua Mungu mimi kanionyesha, wasiposikia shauri yako, mimi nishafikisha ujumbe wako, na wewe umo. Adhabu ikitoka na wewe umo. Unajua wapendwa, mimi sielewaki. Mungu kampa kitu, alafu asema hilo jambo nimeliona mwanzo mpaka mwisho. Sasa kuna faida gani kuambiwa? Mpaka utakiwa ingie kwenye maombi sasa. Utakiwa kwenye maombi. Utakiwa ingie kwenye maombi. Sasa jambo baya limetokea. Sasa mimi nilijua tu litatokea. Bwana aliniambia, hajakwambia. Bwana akisema analeta amani. Tunaona Mungu eh? Anayeambiwa amani anatekeleza. Na anayelipokea naye anatekeleza kwa amani, kwa sababu wa Mungu akisikia sauti ya Mungu wanafuata. Amen, watakatifu eh? My sheep hear my voice. I know them and they follow me. Tunaona Mungu eh? Hapa kwa lugha nyingine inamaanisha nini? Kwamba kwa Mungu hamna kushurutishwa. Tunaona Mungu eh? Watu wanamfuata Mungu wenyewe. Nimeamua kumfuata Yesu, sintarudi nyuma. Ndivyo ilivyo. Nimeamua. Why umeamua? Kwa sababu ni kondoo wa Mungu. Haya, Warumi sasa hii Warumi 8 naongea kila saa. Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Yes. Kwa kuongozwa na Roho kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, yani it's a must. Lazima uelewe umuhimu wa kusikia sauti, uelewe. You must understand. If you don't understand, itakuwa shida. Itakuwa shida. Yaani itakuwa shida. Kwa mfano nikijaga hapa au tukibaki hapa na makamanda, anakuambia bwana, baba mimi nimeona 1 2 3. Sinawaambiaga ni kweli eh? Yeah. Kwa sababu nimewafundisha. Wazungu wanamsema wao like father like what? Like son. Kwa huku mbele huku madhabahuni bangi kitawala, na huku kuna kuwa na nini? Tena huku wanakuwa mara mbili kuliko huku mbele. Tumeona Mungu eh? Ndio maana napenda wale wenzetu wa Ulaya wamewekeza sana kwenye kufundisha. Sawa eh? Kuna nchi moja Afrika, South Africa, walivyokaa sawa baada ya changamoto zao za kulumbana, Nao wakawekeza kwenye elimu. Walivyowekeza tu kwenye elimu. Tumewajua tujawajua? Yes. Yaani South Africa kuna chuo kipo Pretoria. Kimeipita standard ya Oxford University. Mnaona Mungu eh? Kimeipita standard. Kidunia kwa sheria ni cha tatu. Kipo wapi? South Africa. Na Yesu naye asilimia 75 kwenye Biblia alifundisha. Yani lazima uelewe umuhimu wa kusikia hiyo sauti ya Roho Mtakatifu. Uelewe, you must understand. Wale wa ibada Jumapili sijai kufanya lakini ibada ya katikati tunasemaga, jamani Mungu kuongea nini ulivyokuwa kwenye bajaji? Sasa Jumapili mko wengi sana, tutamaliza ibada. Lakini ibada za katikati tunakuwa ngapi? 15, 18. Tukienda sana inakuwa 20, si ndio? Sasa nikisema kila mtu aongee is easy. Kwa mfano hata leo nyinyi mlivyoamka asubuhi, toka jana mlivyolala na kuamka, Mungu ameongea sana. Tufanye practical. Nimchague nani? Eliza. Eliza, Mungu kaongea nini toka ulivyoamka leo? Kuna kitu ulichoona, ulichosikia toka umeamka? Yaani mawazo, ulichowaza, ulivyokuwa njiani, unakuja, ulichokiona. Kipo. Mwana anavyotingiza kichwa, eh? Mwana anavyotingiza kichwa, eh? Ulichokiona. Mama Charles siku moja alipanda daladala. Alipopanda daladala, mama mmoja alikuwa na mtoto mlemavu. Mama Charles, ulisikia sauti gani? Amen. Aha. Alisikia sauti, kumuuliza tu, wewe unaendeleaje? Kumbe alikuwa anaongea na Mungu. Haya, alikuwa na hela ya kununua mboga. Mama ulirudi nayo nyumbani? Alimwachia. Kuna kitu unaweza ukaamka ukakiona. Au umeamka umekutana na wanaume wanagombana tu, wanagombana tu. Mungu anaongea. Unaona Mungu eh? Umepanda daladala, unasikia moyo mzito. Mungu anaongea. Eliza, tumeelewana? That's what I'm talking about. Siri. Sasa kwa Eliza kuna mfano mzuri hapo tunapata kuongea kwa Mungu mpaka tuingie kwenye maombi, si ndio eh? Mungu anaongea kwa picha, kwa vitendo, kwa nafsi anaongea. Tumeona Mungu eh? Kwa toka ulivyoamka, ndio maana nimesema Eliza, toka ulivyoamka mpaka umekuja hapa, Mungu ongea na wewe. Lakini sio rahisi kutambua kwamba Mungu kaongea. Sio rahisi kutambua. Unaweza ukaa uko kwenye kabati, unavaa nguo ya kwanza, unavua, rudisha. Ya pili unavaa, unarudisha. Ya tatu utanyosha hata nguo nne, unarudisha. God is speaking. Manake kuna mtu kupitia rangi ambao unaenda kuvaa kashaidaka. You see that? Haya, tuanze mpya. Nimetoa darasa, tuanze upya. Nimeexplain. Aha, toka ulivyoamka kuna kitu umeona ukawaza. Kipo. Lazima hata wote hapa. Shetani mwenyewe anacho. Shetani mwenyewe anacho. Maana mpaka kesho inamuumiza, kwa nini aende mbinguni? Inamsumbua. Kosa gani ninalolifanya mara moja nikanyimwa access ya kwenda mbinguni? Haya, wanadamu sasa wabaya. Lakini mwaka wa 10 na tena anatubu, anagaragara huyo, anagaragara. Mungu anasamehe. Baada ya miaka kadhaa anakuwa na huduma kubwa. Sasa shetani na yeye alitaka hiyo access, ndio maana anatuchukia. Aha. Eliza, tuanze. There's something you saw. Kipo, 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 kipo. Aha. Kwa mfano wachungaji wengi wakienda kuoga na wanapewaga jumbe. Kwa sababu wana haraka haraka. Kwa kupitia bafuni kuna discipline. Wachungaji wengi wanapewaga jumbe wakiwa wanaoga. Kwa there's always something. Au unaweza ukaamka asubuhi ukajisikia tu Ufanye usafi tu. Siku zote ufanyaje, lakini ukasikia kufanya usafi tu. God is speaking. Mwanangu, umepitiliza na wewe. Do this. Tumeona Mungu eh? Eliza, karibu. Think deep. Kipo. Sikuachi mpaka ukipate. Kipo. Wote hapa, mmoja, mmoja, including myself. Mungu kaongea. Mungu kaongea. Kwa mfano wakati nakuja, nilikuwa naendesha gari. Wale madereva mnaelewa. Gari lilikuwa limetulia, limebalance kupitiliza. Yaani limebalance kupitiliza, linaenda vizuri. Kwa sauti nakasikia nani? Sam sio fundi, ni mimi. Ni mimi. Umeona vitu kama hivyo eh? Kwa hiyo nikasikia sasa Sam sio fundi, usimuingize fundi wako hapa. Ni mimi nakulinda mwanangu. Umeona wa Mungu eh? Kwa there is kila Mungu anaongea kila wakati. Sasa shida iliyokuwepo, tumezoea Mungu anaongea kwenye mifungo na kwenye maombi. Ndio ugomvi uko hapo. Ndio unakuta Eliza anapata tabu pale. Anapambana. Anapambana. Akaba nini Mungu ongea? Sasa anataka asikie sauti kama hii ninavyoongea hapa. Si ndio eh? Ndicho anachotaka Eliza, asikie sauti Mungu ongea. Sasa mimi nataka anipe tukio lolote aliloliona akiwa njiani. Ndio ninalotaka. Tufanye practical. Tukio lolote. Tukio lolote. Sasa sisi tumezoea zile audio, si ndio eh? Ndio hiyo, ndio maana nasema yeye nataka ya sauti. Sasa ya sauti ilikuwa kwa kina Musa. Unaona Mungu eh? Yeah. Sasa sisi kuna kitu kinakaa ndani. Amen, wana wa Mungu eh? Mungu anaongea. Eliza, tuko pamoja? Bado hujakipata? Wakati ya wiki mnisaidie. Wakati ya wiki mnisaidie. Wakati ya wiki ndio nawafundisha sana hii trick. Wanakuja katikati ya wiki. Haya, mfano mmoja jitolee. Akati unakuja, what did you see? What did you think? Wakati ya wiki. Wa Jumapili, Eliza anapambana, kifua kimejaa hapo. Wakati ya wiki mnisaidie. Leo ulivyolala na kuamka na kuja kanisani, attitude yako, ongea yako, ndicho nachokitaka. What? How did you feel? Ulijisikiaje? Mungu aliongea. Kwenye hizo scenario zote Mungu kuongea. Haya, wakati ya wiki. Karibu. Tupe mfano wa Jumapili. Mama Chale kanyosha. Amen. Sasa sikia hapo, alimtuma mume wake kwenda kumnunulia nini? Sasa sikia Mungu anavyoongea hapa. Hajaomba hapo, hajaomba, ha? Yeah, exactly. Yes. Yeah. Yes. Yeah. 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 Sasa hapo kuna kitu Mungu, kitendo cha mume kwenda kununua na kuleta. Alafu kamanda anataka abadilishe.
Kuna nguvu ya mwanaume hapo na anatakiwa apate baraka zake za kanisa kwenda kanisani. Umeelewa? Kitendo tu cha kumtuma kuuleta, ametii mke wake. Kwa alienda kununua, naye anahitajika apate baraka za kanisa kama wewe. Sasa wewe unataka upate baraka peke yako. Ndio maana Mungu akakwambia beba huo huo. You see how God has spoken? Eliza bado hujaamka. Sasa kaamka. Amina.
Tunakuja, sijajua kama ni mawazo yangu, lakini
Hapo hapo umeona sasa. Oya, vitu vingine bila practical hatuwezi tukaamka. Wakati jamani wa Jumapili mnisamee, wakati kati ya wiki nawafundisha sana na kila ibada kabla haijaanza tunaanza kwanza, Mungu kaongea nini?
wakati tupo njiani tunakuja, yani ndani yangu nikasikia kwamba Eliza, leo hautateseka kama Jumapili mbili zilizopita, nimeshakufungua.
Umeona? Clap for Jesus. Lakini nilivyomuuliza Mungu kaongea nawe, sikasema hapana. You see how God speaks? Fungua kweli. You see? Sasa unajua jamani, Mungu anaongea. Sasa kuelewa Mungu kaongea ndio mtihani uko hapo. Ndio maana yeye alikuwa ananikatalia Roho Mtakatifu na atakumbuka tu. Tupo hapa, atakumbuka. Atakumbuka. Tumeelewa wana wa Mungu eh? Kwa ile mentality kwamba Mungu anaongea kwa sauti kwenye maombi, kwenye mifungo ndio imetuponza. Lakini Mungu anaongea all the time. Sasa angalia Roho wa Mungu alivyoambia, alikuwa kwenye gari. God was speaking with her. Bila tatukavu, bila mfungo. Bila kututimulia vumbi. Mungu anafanya anaongea so smooth and special way. Sasa inatakiwa hivyo kwa kila mtu. Sasa Jumapili siwezi nikauliza wote. Wote. Sasa kwa hicho alichoongea Eliza, naona kuna wengine wanataka kuongea. Jamani tumalizie somo. Jamani tumalizie somo. Au okay basi nitoe upendeleo mmoja lakini fupisha. Karibu. Fupisha. Usije ukawa kama Tino ukaanza kutuhubiria. Yes, Wivina. Amen. Yeah. Yeah. Huh? Yeah. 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 Yeah.
Lakini pia hakushika simu.
Mm.
Basi hapo anapopaki napita mara nyingi kweli, sikufanikiwa kumpata.
Mm. Mm.
Yaani ndani yangu nikawa nimempania, unajua
Umeona sawa? Mungu hapa anaongea sasa, eh? Kampania.
nikimpata, nawaambia wadogo zangu, wanasema sisi tunakutana naye, naambia nikimpata.
Mm.
Leo niko bafuni naoga, nataka kuja kanisani.
Mm.
Nyumba yangu iko juu kidogo, namuona anapita na bodaboda yule. Nikamwambia wadogo zangu, yani nimemuona nimetamani nitoke na mapovu. Sasa unfortunately tunakuja kanisani, yani nakutana naye uso kwa uso.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Akaanza kucheka.
Mm.
Nikasimama nikamwambia mshuka kwanza. Kwani mpaka leo hujaniletea chenji yangu?
Yeah.
Anaanza kutoa sababu, oh dada.
Huh.
Nikamwambia nyumbani upafahamu, kwa nini ukuje nyumbani au kunirudishia chenji?
Mm.
Wewe ungekuwa unanidai, ningekaa na hiyo pesa yako muda mrefu, ungejisikiaje au ungereact vipi?
Mm. Mm. Right. Mm. Exactly.
Akawa sasa anashindwa kuongea, alikuwa amevua miwani kabidi avae na miwani. Sasa hata kuniangalia anashindwa.
Yeah.
Sasa nikawa najisikia kumwambia maneno maneno. Ndani yangu tu kitu kaniambia huyu atakuharibia ibada, muache.
Yeah. Mm.
Naona alishangaa kwa sababu sikumjibu kitu, nikamwambia haya huyo, nikaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo yani naona ni kwa namna hiyo pia Mungu ameongea na mimi.
Yeah. Yeah, kwa hapo Mungu anachofundishwa anamfundisha kwa Ivina, uwe mvumilivu. Mungu alitaka utoe tipu. Mungu alitaka utoe nini? Tipu. Jamani, mtoe tipu jamani. Mjifunze kutoa tipu. Ndio maana akakwambia yeye mwenyewe akakwambia atakuharibia ibada. Hajakwambia Atakupa hela. Akamwambia atakuharibia nini? Baada tip. Sasa ndani hapa naambia mwambie asimdai. Au unataka kumdai? Good. We see the Holy Spirit now. That's God. Mbona Mungu anavyoongea? We are wasting time so much. Wana wa Mungu. Mungu anaongea all the time. Sasa hapo alikuwa anamfundisha be patient, na kuna wakati naweza nikaamua umpe kitu mbaya, na mbaya jinsi atakavyokichukua sio kwa staili nzuri, lakini unakuwa umepanda mbegu. Sawa na Mungu eh? Sasa jamani, change ya 1000 jamani ikutoe kwenye uokovu? Hapana. Mungu awabariki. Haya, andiko la tatu ili nao nalisema kila wakati, Isaya 30:21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Isaya 30:21. Kwa which is true, wale wanaoelewa sauti ya Mungu wanaisikia hii sauti sana. Tumeona Mungu eh? All the time. Yaani utaelewa tu kwamba hapa Mungu anaongea. Kama Eliza, hiyo sauti ni Mungu alikuwa anaongea. Hatujaomba, hatujafanya nini, kama mwanangu nimekuponya. Sasa shida inakuja kwamba tumezoea. Yaani tuombe, tugalegale. Yaani ndio Mungu atafanya nini? Aongee. No, anaongea. Anaongea. Amen, mwana wa Mungu eh. Mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni Samueli mwenyewe. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Samueli alijifunza kutambua sauti ya Mungu kwa msaada wa nani? Wa Eli. Samueli wa kwanza, mfano ni Samuel. Andiko, huu mfano unatoka wapi? Samueli wa kwanza 3:1 mpaka 10, ambao maelezo yake ya hiyo scripture inasema Samueli alijifunza kutambua sauti ya Mungu kwa msaada wa nani? Wa Eli. Kwa hata na wewe jifunze kutambua sauti ya Mungu kwa msaada wa mchungaji wako. Amen, wana wa Mungu. Ndio maana nawafundisha. Mfano mzuri hapa hapa Eliza. Nimemuuliza Mungu kaongea. Sikasema hajaongea. Sasa tunataka audible voice. Hapo ndo Mungu afanya nini? Ongea. Kumbe Mungu anaongea kwa matendo, kwa matendo, kwa matendo. Ijumaa nadhani asubuhi nilisema Mungu anaongea sana hata mahali ambapo pana uovu mwingi. Anaongea. Sasa atakaye daka ndo anakuwa na nguvu. Na andiko niliwapa Warumi 5:20 na mifano nikawapa. Nchi zote duniani zenye ushenzi kupitiliza na uovu kupitiliza ndio zina watumishi wa Mungu wakubwa kuliko zote. Kwa sababu ya hilo andiko. Mungu anaongea sana na hawezi kuchoka. Mungu hawezi kuchoka. Tumeona Mungu Kwa anayedaka hiyo sauti ya Mungu kwenye uovu, Mungu anaondoka naye. Kwa mfano kwenye Sodoma na Gomora, Mungu aliondoka na familia nani? Ya Lutu, si ndio? Ndio waliodaka sauti ya Mungu. Mungu akachukua hao, wengine waliteketea. Kwa sababu walielewa ni Mungu ndiye anayeongea. Mpaka Lutu akataka kumtoa binti yake. Wewe fikiria upendo mkubwa kiasi gani alikuwa nao Lutu kwa Mungu. Akataka kumtoa mpaka nani? Binti yake. Kwa sababu alielewa umuhimu wa nani? Wa Mungu. Na wewe elewa hiyo sauti. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Amen, wana wa Mungu. Tukiingia kwenye maombi yetu haya kila siku ya kutimulia na vumbi, ya kumkemea shetani, jamani, kila mtu afanye kazi yake. Mnaona wa Mungu Shetani mwenyewe anajua. Anarudi tu. Kwa hiyo Yesu anarudi anipeleka motoni. Nenda peke yangu kweli. Leo ngoja nikati Jumapili naenda Assemblies. Huyo kaja. Anawachachafya. Mtagombana. Mtagombana. Mkishagombana. Samehe. Nimesema siwezi kumsamehe. Sijui lakini siwezi kumsamehe. Sasa Mungu anatuhurumia. Sawa wana wa Mungu Mungu anatuhurumia. Tambua hiyo sauti yake.
Omba tunda la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mfano wa pili. Mfano wa pili, Filipo. Huu nishaisema. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 29. Filipo, Matendo ya Mitume 8:29. Roho alimwambia Filipo aende karibu na towashi wa Kiethiopia, jambo lililoleta uokovu. Roho wa Mungu alimwambia Filipo aende karibu na towashi wa Kiethiopia, jambo lililoleta uokovu. Kwa ni kweli. Ni kweli Mungu alimwambia Filipo nenda kwa nani? Kwa towashi. Sasa Filipo alivyoelewa ile sauti akaenda, na kweli alimkuta huyu towashi wa Kiethiopia anapambana na kitabu cha Isaya, kila akisoma haelewi. Kwa alipofika Filipo akamuelewesha na akamwambia nataka kuokoka. Yes. Nikubatize, nibatize hapa hapa. Na bahati nzuri mto ulikuwa karibu. In your situations always God brings the solution around. Kwenye matatizo yako yote siku zote Mungu analeta jibu lake karibu. Tumeona Mungu eh? Kwa unapoelewa hivi vitu havitakusumbua. How to pray, jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. Omba kwa ajili ya moyo wenyewe. Sasa hii Kiswahili kimeanza sasa kuwa kigumu sasa. Wewe nisome kwa Kiingereza. Hapo tusaidiane kutafsiri. Pray for sensitivity of heart to the Holy Spirit. Mmeipata hiyo Kiswahili? Sasa nimepatia. Omba kwa ajili ya moyo wenye unyeti kwa Roho Mtakatifu. Vina match? Ha? Narudia. Pray for sensitivity of heart to the Holy Spirit. Nilivyo tafsiri. Omba kwa ajili ya moyo wenye unyeti kwa Roho Mtakatifu ni sawa. Kuomba kwa ajili ya moyo thabiti kwa Roho Mtakatifu. Yes, that's the right word. Omba kwa ajili ya moyo thabiti kwa Roho Mtakatifu. Tumeona Mungu eh? Kwa you must pray for sensitivity of heart to the Holy Spirit. Omba kwa ajili ya moyo wenye moyo thabiti kwa Roho Mtakatifu. Pointi ya pili. Omba kuondolewa kwa usumbufu na sauti za ajabu. Yaani unasikia sauti nyingi sana. Kwa omba kuondolewa kwa usumbufu na sauti za ajabu. Kwa omba kuondolewa kwa usumbufu na sauti za nini? Za ajabu. Kwa muda wote. Muda wote. Unajua kuna wengine wamekaa tu. Nadhani iliwakuta. Muda amekaa tu ghafla nasikia sengeli naimba kwenye moyo. Ghafla mtu amekaa ghafla blues zinaingia, nyimbo ya Celine Dion ina flow hiyo yote. Amekaa tu nasikia kigoma titu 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 titu. Kwa sasa hivi ni mpango wa nani? Wa shetani. Jamani, ninachoongea it makes sense. Kuna unatembea tu unasikia nyimbo ya taarabu inaingia paka unabadilisha miondoko. Ndio Mungu msaidie. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Shetani ana mbinu. Ndio maana Yesu alisema muwe na akili kama nani? Hivi Mungu alishindwa kabisa. Yesu alishindwa kusema muwe na akili kama Mungu. Alishindwa. Alishindwa kabisa muwe na akili kama Roho Mtakatifu, wakati yeye ndio aliyemleta. Kwa nini hakusema muwe na akili kama Roho Mtakatifu? Akasema tuwe na akili kama yule mpumbavu. Kwa sababu yule mpumbavu ana akili. Ubongo unafanya kazi sharp. Yaani yeye akitaka akupoteze kwa njia hii, anakuja kwa njia ya huku. Taratibu, taratibu. Kwa sababu akienda direct na wewe utashtuka.
Faster simu, pastor, nimevamiwa. Naona 1 2 3, tunaomba vinakata. Lakini akipita kwa njia nyingine taratibu, taratibu, na anakujaza taratibu, kachuki kwa mbali. Nione mimi sitaki mchezo. Mtu akija kwangu mimi namvuruga tu na mimi tayari. Amepita pembeni kwa sababu kukuingizia kiburi direct, utashtuka. Tunaona Mungu eh? Ndio unakuta yani ukipanda daladala ambayo lina muziki, wamepiga na anapiga singeli siku hizi, na wewe unatamani useme ongeza sauti, si maneno tu. Mwana wa Mungu mwokoka. Sawa wana wa Mungu eh? Kwa kupambanua hiyo sauti ni kazi. Ni kazi kweli kweli. Inahitaji tunda la amani. Tunda la amani. Yaani uwe na amani kweli kweli. Hata sina nishai kumkuta hapa katikati, ukiingia kwenye daladala. Mimi zamani nilikuwa na nyimbo zangu nazipenda. Nilikuwa napenda nyimbo za wale wazee wazee wale. Chukia nini? Sasa unajua wimbo chukia nini? Mama zangu na baba zangu walivyokuwa vijana. Chukia nini? Kuna kanani kamstari hapo nimekasahau kanaanza. Sina makosa. Mama Godi hiyo nyimbo kunitoka. Mpaka bado nakemea mapepo ijagoma. Ilichukua muda kutoka hiyo nyimbo. Nilikuwa naipenda. Kwa hiyo nikipanda kwenye daladala wakiipiga natamani niseme ongeza sauti, sasa nashindwa. Kwa sababu yani imenikaa. Shetani anaingiza kitu cha kukuvuruga utoke tu kwenye mstari. Utoke tu. Na mwana wa Mungu, wana wa Mungu ukiwafuatilia, wengi wako off key. Wengi wako off key. Wengi wako off key. Kuna binti moja ambayo nilidhani ndio atakuja kuwa mke. Atakuja kuwa mke. Sasa mdogo wangu walikuwa na ukaribu sana na mama. Mama yake na mamangu wanatoka wadogo wanafahamiana. Kwa sasa mdogo wangu wa kike akaenda siku moja kwao. Alilala. Kwa alivyoamka kama saa 12. Mdogo wangu sio alikuwa anatafuta nini? Akapita sebuleni. Huwezi amini. Alimkuta. Sasa ananiambia alimkuta anasikiza zile nyimbo za dunia. Alivyomwangalia. Na akamwangalia mdogo wangu kama vipi kwema? Bwana asifiwe. Amina. Mdogo wangu akaja akaniambia, kaka, najua unampenda sana yule, lakini kaka wewe ni mchungaji, yule hakufai. Kama kwa nini? Nimeamka asubuhi mtu kaanza na harakeli. Kweli hata kumshukuru Mungu kaanza na harakeli. Yule sijui ninavyokujua wewe, Roho Mtakatifu atampeperusha huko juu kwa juu. Ninavyokujua wewe, huyu atapeperushwa, na kweli alipeperushwa. Tumeona wa Mungu eh? Kwa lazima hiyo kuitambua ni kazi. Kuna vitu wana wa Mungu, kuna mmoja alinichekesha. Kanipa lift kama pastor. Ndio mnatusema sana kwenye magari tusikilize nyimbo za Mungu. Sasa tunatakiwa tusikilize za dunia. Kama hivi hapa mimi nakuwekea pata habari. Nilicheka nikasema usijitetee. Sasa habari yenyewe hata dakika 10 hazifiki. Habari iliisha. Kwani alibadilisha channel? Hakubadilisha. Na sikutaka kumuuliza jamaa, hii muziki vipi? Naye anaendelea. Akasema ndo dunia ilivyo, lazima tujichanganye. Uchanganye vipi? Ushapigwa. Ushapigwa. Kwa the devil anatumia mbinu nyingi. Kwa this point ya pili, jinsi ya kuomba, unatakiwa yani umuombe Mungu kweli kweli, kwa sababu kuna usumbufu wa sauti za ajabu. Za ajabu ni nyingi zinaingia kwenye ubongo kupitiliza. Ndio maana ukuta Mungu anasema mawazo mabaya ni ibada nini? Na sanamu. Sasa Sasa you come to the conclusion kwamba wana wa Mungu wengi wanaabudu sanamu. Ndio maana ukuta Yesu mwenyewe anasema mwisho wa siku watoto wa kifalme wataenda wapi? Hiyo ndio inaniogopeshaga. Hiyo inaniogopeshaga. Kwa sababu wana wa Mungu wamejaliwa kitu kinaitwa pretense. Unafiki? Yeah. Hata wa kwenye Biblia walikuwa hivyo hivyo. Kwenye Biblia. Wewe fikiria kati ya watu 630,000 waliofika Kanani ni wawili, Kana na nini, Caleb na Joshua. Katika watu 630,000, na Musa naye inclusive akufika. Kati ya watu 630,000 only two, wengine wote unafiki uliwaponza. Na ujuaji. Awasaidie sana na Mungu awape nguvu. Prayer point ya jinsi ya kuomba ya tatu, omba uthibitisho wa uwazi wakati Roho Mtakatifu anaponena. Omba uthibitisho na uwazi wakati Roho Mtakatifu anaponena. Kwa Roho Mtakatifu anapoongea, omba uthibitisho, maana katupa roho ya kupambanua roho. Omba uthibitisho na uwazi wakati Roho Mtakatifu anaponena. Pray for confirmation and clarity when the Spirit speaks. Wa Mungu ni wewe. Kwani Joshua alifanyaje? Joshua alitokewa na malaika, si ndio? Alipotokewa na malaika akamuuliza, wewe ni nani? Uko upande wetu au uko upande wa pili? Jibu likatokaje? Mimi nimetumwa na Mungu wa majeshi. Joshua akajua, akaielewa hii sauti, huyu ni Mungu. Na akasemaje Joshua baada ya hapo? Jua simama. Na jua likafanya nini? Kasimama. Kwa sababu ingeingia tu giza, Wanaisraeli wangeuliwa kwa sababu walikuwa wachache. Kwa walihitaji wapitishe msako, yaani kwenye broad daylight, wajue kwamba huyu ni huyu, huyu ni huyu, ili waweze kushinda vita. Kwa na wewe simamisha jua ujue nani ni nani. Amen, wana wa Mungu, You must be serious in the kingdom of God. Lazima uwe na umakini kwenye ufalme wa Mungu. Prayer point ya kwanza. Omba. Prayer point ya kwanza, Bwana fungua masikio yangu ya kiroho nisikie sauti yako wazi. Bwana fungua masikio yangu ya kiroho nisikie sauti yako wazi. Bwana fungua masikio yangu ya kiroho nisikie sauti yako wazi. Lord, open my spiritual ears to hear your spirit clearly. Kwa lazima muombe Mungu masikio yako yaweze kusikia, si ndio? Mungu anachokisema. Pointi ya pili, Roho Mtakatifu, nyamazisha kila sauti ya ajabu inayopinga hatima yangu. Roho Mtakatifu, nyamazisha kila sauti ya ajabu inayopinga hatima yangu. Sasa hii nayo inatokea sana, si ndio? Umefanya mtihani unasikia sauti kwamba utafeli, utafeli. Hiyo sauti usiikubali, usiikubali. Kuna kamanda mmoja alikuwa na mtihani. Nirudie au bado mjaandika? Roho Mtakatifu, nyamazisha kila sauti ya ajabu inayopinga hatima yangu. Roho Mtakatifu, nyamazisha kila sauti ya ajabu inayopinga hatima yangu. Sasa hii sauti ya ajabu hii nikuta hii. Hii nikuta na shughuli yake ilikuwa ndogo. Sasa kuna kondoo wangu mmoja, Angela, Lili rafiki yako Angela. Mitihani ya CPA mara nyingi inakuwa ni migumu sana. Kwa sasa yeye yupo kwenye stage ya mwisho kwamba akifeli huu mtihani safari anarudia yote. Kile kikomo kimeisha. Kwa hiyo anatakiwa afanye nini? Afaulu. Sasa nilimwombea. Kwa imebaki wiki moja matokeo kutoka. Akanipigia simu. Pastor, Nimefeli. Kasema umefeli, matokeo yametoka. Kama hajatoka, nimefeli. Kama kwa nini nasema pastor, kuna maono nimepata, nimefeli. Nikasema acha maono gani shetani? Akasema pastor, hujui nimefeli kwa jinsi nilivyoota. Pastor, nimefeli. Sasa kati anaongea hivyo, sasa naambiwa ndani hayo maono sio ya kwangu. Sasa nasikia sauti. Sasa najaribu kumrudisha kwenye mstari, naye kagoma kurudi. Nasikia sauti inaniambia ndani, mimi sijatoa hayo maono. Anataja jina langu la bure, sijatoa. Nikasikia sauti. Na mimi sasa nikasikia sauti pale pale, akaniongea naye kwenye simu. Nikasikia sauti, sasa mwanangu, kitu kilichokuwepo. Unajua kwa sababu gani anasema amefeli? Anataka kubadilishiwa, wanataka kumbadilishia matokeo yake kichawi. Sasa ni ile kwa sababu ni mwanangu, nimempa hiyo hali aombe. Sasa katafsiri kwamba na nini amefeli, lakini mimi nimemwambia vizuri. Sasa alipaswa akutafute umweleweshe. Sasa kaamka na majibu yake. Jamani, msiamke na majibu yenu. Kwa hiyo hapo tufanye correction. Wana wa Mungu wanaamka na majibu yao. Wanakuja kwa mchungaji wana majibu yao. Bando limejaa. Msiwe na majibu, be open. Tumeona Mungu. Kwa sasa Roho Mtakatifu anambia matokeo yake amefaulu lakini yamechukuliwa. Nikakonda ghafla. Sasa Roho Mtakatifu hapa, jibu kutoka hapa, kufunga, kuomba, na ni mimi nasikilizia. Naongelea kwenye simu kweli. Nakaribia kumaliza, sauti ikaja, sawa, funga wiki moja kabla matokeo hayajaja, watamrudishia matokeo yake. Nikamwambia Angel, nimesikia sauti inasema nifunge wiki moja kwa ajili ya matokeo yako, ili asibadilishwe. Si nini nikuambia pasta na feli. Wana wa Mungu akija na majibu yao, ya utafurahi. Utafurahi. Ko nikaingia mfungo wa wiki moja. Sasa siku tatu kabla matokeo hayajatoka, akaenda sokoni, akadondoka, pumzi ikakata pale pale. Alikuwa anakufa. Alikuwa anakufa. Kwa sasa kilichomuokoa, simu yake haikuwa na password. Kwa alivodondoka, kaishikilia hivi simu. Yaani amedondoka, simu iko hivi. Kwa akabonyeza tu hapa pap. Yaani anaishia hivyo na usingizi, yaani oxygen inakata kwenye mwili. Namba yangu ndo ya kwanza pale juu kwenye call list. Akabonyeza pale pale tap. By the time anabonyeza, naye upepo umeisha. Pwa. Nilipopokea, halo, nasikia sauti, anakufa, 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 jamani, sogeeni, sijui tena sokoni, sogeeni, anakufa, anakufa, anakufa. Ha, kamanda hapo na mimi nikapata prayer point. Tena niko kwenye mazingira mazuri, niko maeneo ya kanisani. Na mimi nikaanza kurukaruka kukemea pepo. Kwa niliomba mpaka jasho linitoka. Mungu nakataa roho ya mauti. Kwa unavyozidi kuomba, pop, akazinduka. Akazinduka, mchungaji, mchungaji, halo halo. Nikasema yeye nakusikia. Tuendelee kuomba. Nakufa huku. Tuendelee kuomba. Matokeo ya CPA. Matokeo ya CPA yameleta shida. Go nikaomba kweli akaamka. Sasa nasikia wale mateja watu wa sokoni pale. Dada wewe, we dada, huyo Mungu simwache, na huyo mchungaji wako mtu, huyo mchungaji wako mtu. Kapokea simu kwa wakati. Mtu usimwache, usimwache. Akapona Jumatatu. Hiyo ilikuwa Ijumaa. Jumatatu matokeo yanatoka. Hofu ikaniingia. Hofu ikaniingia. Akanitumia message, pastor, matokeo yametoka, ila naogopa kuingia kwenye kwenye ile website yao. Kwa sababu mimi namba yake nayo. Sijui matokeo hawatoi kwa jina, si ndio eh? Kwa namba. Sasa mimi namba yake sasa alinipa, niliombea kila kitu. Kwa na mimi sasa nikaingia kwenye ile bodi yao ya uhasibu ile. Sasa nimeshika simu. Kwa kafeli. Nikamwambia toka, toka, shani toka, niache, toka, toka, toka. Kwa kuna kafeli. Kwa kila mtu anapambana. Yeye anapambana. Huwezi amini alipata surprise. Aliyemnenea kwamba hata kuja afaulu CPA, ikaingia message. Ongera wifi, umefaulu. Namba alipata wapi? Hakuna anayejua. Tabitha akanipigia simu. Pastor wifi kanipigia simu, kanitumia message akasema nimefaulu. Kajuaje namba yangu? Nikamwambia uchawi upo. Hebu pastor ingia wewe. Nikamwambia ingia wewe. Anza wewe. Nikaingia. Kuingia nalitafuta. Nilifumba macho. Mungu, huyu wifi amekejeri au ni kweli kafaulu? Kweli kuingiza tu namba yake. Pa! A plus na B plus tupu. Kafaulu. Kwa hiyo sasa jasho linitoka, nikarudi nikampigia simu, bwana Angela umefaulu. Pastor alilia, alilia, alilia kweli kweli, alilia kweli kweli. Kimbembe wale walioikataa CPA ofisini kwao waliwapiga chini wote ambao wana CPA. Kamanda wangu cheti akakipeleka kwa tensi. We! Akapandishwa daraja, wenzake wote chini. Mwana Mungu alivyokuwa mzuri. Sauti. Tumeelewa wana Mungu eh? Sauti ya Mungu isikilize. Na nilimwambia wewe feli, wewe ukitaka kufeli feli, lakini rudia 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 mpaka ufaulu. Mchungaji na acha. Mwenzake aliacha. Aliacha. Na kitengo alichokuwepo sasa hivi, kile kitengo huyo mwenzake MD aliyekuja sasa hivi anakifuta. Mbona shughuli hiyo? Wanatolewa wenye CPA tu. Na yeye ana CPA, na nilimwambia soma, akapuzia. Sauti ya Mungu. Emmanuel Mbugu anasemaje? Wanadamu wana nini? Lakini Mungu analo hilo neno likamate. Amen, wana wa Mungu eh? Hilo neno ndio hii sasa, hii point tunaosoma. Roho Mtakatifu yanyamazisha kila sauti ya ajabu. Wengi wamefaulu, ila sauti za ajabu zinawatesa. Ndio, si mnamjua marehemu Dr. Myles eh? Dr. Myles alisema kila nikipita makaburini naona matajiri wamelala. Wewe mchungaji vipi? Neno gani? Anaweza akamwambia kila nikipita makaburini naona matajiri waliotakiwa kuwa matajiri wamekufa masikini. Wale wanaopenda kusoma vitabu vyake, hiyo quotation imo, si ndio eh? Yeah. Alikosea au alipatia? Patia, which is true. Kwa sababu ya hii point ya pili, prayer point ya pili. Roho Mtakatifu nyamazisha kila sauti za ajabu. Sasa umesikiliza sauti za ajabu, hiyo biashara wenzio wana wateja wao, wewe ukifungua hautapata mteja hata mmoja. Lea yuko wapi? Mamake yupo. Lea ana wateja, ana wateja. Alivyoanza ushindani ulikuwaje? Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah. Exactly. Kuna siku moja alinichekesha. Bora mama umekuja utoe ushahidi. Alinichekesha. Nimeweka biashara yangu toka asubuhi. Wenzangu naona wanauza kutoka asubuhi mpaka saa 9. Lakini ndani nilikuwa nasikia sauti mwanangu usijali. Kwa hiyo nikawa nimeng'ang'ana na ile sauti. Iliyofika mida ya saa 11 aliuza kila kitu. Umeona hiyo? Kuelewa sauti.
Hii prayer point namba 2 inawatesa sana wana wa Mungu. Wanasikiliza sana sauti za ajabu za kushindwa shindwa tu. Ushawahi kumpata rafiki yeye, mawazo yake mabaya, maono yake mabaya, yani kitu chake kibaya, kila kitu ni kibaya. Hiyo ukifanya hauwezi. Hiyo. Kwa yani sauti za ajabu tu. Kwa tutoke huko na Mungu. Kwa hii ngoja nitakuja kuitengenezea somo. Ngoja niwekee alama hapa. Inasumbua sana kanisa, inasumbua sana kanisa. Hii prayer point ya pili, Roho Mtakatifu nyamazisha kila sauti ya ajabu inayopinga hatima yangu. Yeah. Jifunze kunyamazisha hiyo sauti. Tumeona Mungu, eh? Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu, Baba nisaidie. Baba nisaidie kuitii sauti yako mara ninaposikia. Baba nisaidie kutii sauti yako mara ninaposikia. Kwa unaposikia pale sauti ya Mungu, mwambie Mungu nisaidie kuitii sauti yako mara ninaposikia. Kwa hiyo sauti umwambie, kwa sababu imebeba hatima yako. Kuna majibu. Kuna majibu. Wana wa Mungu walipuuzia sauti aliongea Yeremia, Isaya, walizipuuzia. Pointi ya nne. Pointi ya nne. Pointi ya nne. Maisha yangu yaongozwe kila siku na Roho Mtakatifu. Maisha yangu yaongozwe na Roho, maisha yangu yaongozwe kila siku na Roho Mtakatifu. Let my life be led daily by the Holy Spirit. Amen, wana wa Mungu. Kwa hii point ya nne sio ngumu na naiongeaga mara kwa mara. Lakini number 1, number 3 ni muhimu. Number 2 inakuwa ni ngumu. Tunasikia sauti za ajabu kupitiliza. Alafu hii kwenye namba 2, kuna wakati Mungu anafanya jambo baada ya kukupa kitu, si ndio? Kuna wakati afanyi jambo anataka upige hatua. Ndio mfano unaotoa kwa Lea kwamba ingia kwenye hayo matope, ingia. Alafu ingia kwenye hayo matope, masimango, dharau, baki hapo hapo. Alafu unashangaa hapo hapo kwenye hali mbaya, mwanzo mpya unaanza. Tumeelewa na Mungu eh? Si mnamjua TD Jakes eh? TD Jakes nampenda sana ule kamanda. Familia yake ilikuwa inaishi kwa ma apple. Hamna chakula, umaskini wa kutosha kwenye familia yake. Kwa anaenda jamani, wachungaji jamani, mheshimu wachungaji. Wachungaji wanatoka mbali. Sasa wewe fikiria na ule mwili ule, ana mkanda kafunga kamba. Kwa na ule urefu. Tumeelewa. Kwa akaa akitoka kuhubiri chochote atachopewa huko kwenye kuhubiri, anaenda anapitia ma apples, ananunua, anapelekea watoto wake, wanakula, wanalala. Kwa miaka nenda rudi. Kwa akusikiliza, kwa sababu alikuwa kasoma, sauti inamwambia nenda ka apply kazi upate kazi, usome, wewe mimi ni uajiriwe. Lakini sauti ya upole inamwambia usiache kazi yangu, usiache kazi yangu. Kwa akang'ang'ana. Kwa anavyozidi kufanya kazi ya Mungu, shida zinaongezeka, na yeye anavyozidi kuweka hatua zake humo humo, aachi. Na nashukuru Mungu, naye mke wake akamwambia, mume wangu mimi tukifa sawa, tufe wote, tufe wote. Hata Miles naye, Miles naye alipitia wakati mgumu sana yeye na mke wake wakati wanaanza maisha. Na yeye akasema kwa jinsi nilivyopambana na mke wangu kufika hapa. Nyinyi msituone leo tuna private jet mkajua kwamba tumetoka kwenye familia ya kitajiri. Tumeteseka.
Tulimtii Mungu. Sasa kamanda naye akaongea maneno magumu. Miles naye akaongea maneno magumu. Sasa akasema, Mungu, nampenda mke wangu sana. Mbingu, unajua mbingu kwa sikio, wako vizuri kusikia. Mungu, nampenda mke wangu sana. Tumeteseka, tumepambana. Tuna mali, tuna private jets, tunasafiri duniani kwa ndege zetu. Na kuomba siku ukinichukua, usinichukue peke yangu, tuondoke wote. Sina moyo wa kubaki peke yangu. Kamanda kaomba. Mama Godi kaguna. Jamani, kamanda alikuwa sahihi au tupeane homework? Alikuwa sahihi Miles? Alikuwa sahihi? Oh. Alikuwa anarudisha fadhila, si ndio? Ameteseka mno na mke wake. Na kwa sababu ya mateso, Mungu sitaki watoto wengi, watoto wawili tu wananitosha. Na nao wawili watatu, yeye wawili. Wa kike na kiume. Huyo wa kiume ndo kamlisi babake kila kitu. Akili nyingi nyingi, kuandika vitabu na yuko hivyo hivyo. Kwa akasema, tukiwa na watoto wengi ila hatuna, tutashindwa kulea. Mungu hao wawili wanatosha. Shida. TDX anao watano. Alipambana nao hivyo hivyo. Lakini huyu mwingine huyu akasema, Mungu hao wawili wanatosha. Kwa walivyokuwa kwenye maisha ya kitajiri sasa, kamanda akaweka declaration. Mungu, mke wangu nimetoka naye mbali, kanivumilia shida. Kwa nakuomba Mungu, usichukue mmoja hapa, tuondoke wote hapa. Haya maumivu siyawezi. Akamwambia mke wake, mke wangu nimeomba Mungu 1 2 5. Akamwambia sawa. Uniachie nani? Mitoto yenyewe ishakuwa mikubwa, hii nyumba vipi? Tuondoke wote. Mke wake naye akaingia kwenye line. Kwa hiyo akasema no, umekubali. Siko kuondoka, tuondoke wote. Wakakupatia na wakafurahi, wakapelekana outing, wakarudi. Haya, walivyokuwa wazee, ilitimia haikutimia? Yes. Walikufa pamoja wale makamanda. Kimbembe watoto. Lakini watoto hawajaachwa vibaya. Ndio baba ni mama. Baba na mama wote ni wazazi, lakini mali hazinogi bila wao. Kwa watoto wako wamesoma sana. Kama baba alivyokuwa anapenda kusoma, naye wamesoma sana. Ule mchungaji alikuwa anapenda shule, kwa watoto walikuwa wamesoma sana. Kwa vile vitu wanavirani mpaka leo hakuna kilichofilisika, wanaviendeleza vizuri. Why? Sikio. Unaona Mungu, Kuelewa Mungu anachokitaka. Kwa pointi ya pili inaleta shida. Wanasikiza sauti za ajabu, wanaishia njiani. Kwa hatima za watu nyingi hazitimii. Hazitimii kwa sababu ya sauti ya nini? Za ajabu. Sauti za ajabu. Kwa mfano kakaangu ndo alikuwa mwenye tabia hiyo. Sijui siku hizi kwa sababu kila mtu ana mji wake, ndo sijajua sasa hivi. Mzee kaka tu. Sawa. Nimemkumbuka baba. Unajua baba angekuwepo, unajua sasa hivi ningekuwa Kalambezi sasa hivi nakula chakula kizuri. Nakumbuka maisha mazuri ya marehemu. Kwa unaweza umekaa naye. Unajua Sam, unajua ulikuwa wakati bado hujazaliwa, baba alikuwa anapeleka na gari shuleni. Unajua baba angekuwepo. Unajua hapa ninapokaa hapa angekuwa na AC. Sasa ukaka vipi mawazo gani tena haya? Kwa kuna mentality ya ajabu imeingia kwamba hawezi kuinuka bila marehemu. Tumeona wa Mungu Kwa hii point ya pili inaletea sana shida wana wa Mungu. Nadhani kakangu atakuwa kaacha. Alikuwa anamkumbuka sana, alikuwa anamkumbuka sana marehemu baba. Kwamba Samu hujui, wewe umezaliwa juzi juzi hapa. Baba alivyokuwepo. Kwanza mimi nilikuwa sikumbuki nimekula maharage nini. Wewe si nimekula kula maharage. Kwa kumbe baba alikuwa anafanya for love. Hivyo kwa nini watumishi wa Mungu jamani wanazaliwa kwenye nyakati asali imeisha? Manake nilivyozaliwa mimi tu pesa ndo zinaishia mpaka natimiza miaka 6 kila kitu kweupe flat.
Lakini kakangu na dadangu wameogelea vitu vizuri kweli kweli. Nilivyozaliwa mimi kila kitu kweupe. Kweupe flat. Hakuna. Kwa jamani, watumishi wa Mungu jamani. Ndio maana ninawaheshimu. Nawaheshimu sana watumishi wa Mungu. TB Joshua siku moja alisema maisha magumu, ngoja nikasome. Naenda shule nikasome. Kweli chuo alipata. Alipata. Alikapata chuo. Siku moja yuko hostel. Yuko hostel anaomba. Alipomaliza kuomba akajifunika. Ilikuwa muda kama saa 6 nienda saa 7 kalala. Saa 9 usiku anajikuta yuko barabarani anatembea anaenda kanisani. Hajui kafika. Nawaheshimu sana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Akarudi tena. Akarudi tena. Akajikuta hayupo tena hostel. Na kumbukumbu yake inamwambia alikuwa wapi? Hostel. Akafanya mara 3, akaacha. Chuo akaacha. Akasema, sasa alivyoacha chuo, akasema labda Mungu kaniita kwenye biashara. Kwa hiyo niende sasa hivi sokoni, nianze nyanya nini vya hapa na pale nauza. Kamanda akaanza biashara yake ya magenge genge. Kwa sababu anaona watu wanapata hela na yeye akaingia kwenye hiyo biashara. Kamanda akaanza. Kila akinunua manyanya nini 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 nini, kabla kuja kucha vyote vimeoza. Sasa aliyesababisha vioze ni shetani, ni Mungu? Wewe madhabahuni njoo. Unaenda wapi? Kwa alipita. Sasa anasema siku alipoanza kupata amani ndio ile siku ambayo alisema God, I've decided to listen to your voice. Ndo dunia ikamuelewa TB Joshua. Mpaka amefariki dunia inamuelewa. Hii sauti ilisoma mpaka tunamaliza tutakuwa tumeelewana. Kuelewa hicho Mungu anachokisema. Usipokielewa utakuwa maskini kuliko wote. Mungu anataka upite huku, upite huku, wewe unalazimisha kupita huku. Mnaona Mungu? Mungu akusaidie. Kuna wadogo zangu wawili, wale watoto wa mama mkubwa, walisomea degree ya lugha. Sasa degree ya lugha, kazi unapata kweli? Wapi upate kazi kirahisi rahisi? Huwezi. Hiyo ipo. Lakini kazi serikalini zipo. Lakini kuipata. Lakini mtu na mdogo wangu, wadogo zangu wawili wote wakasoma degree ya linguistic. Sasa watu wanawabeza. Wanawabeza, wewe hiyo kazi. Na kweli kiuhalisia kazi hakuna. Sasa huyu mmoja siku isiyokuwa na jina akakutana na Mjerumani mmoja, mama, akampenda kweli, akasema nataka nikusaidie. Umesoma? Nimesoma. Level gani? Na degree ya linguistic. Una degree ya lugha? Okay. Tena hiyo Ujerumani hii tunapenda. Akaenda Ujerumani. Kufika kule Ujerumani, yule aliyemchukua akamwambia sasa, kwa sababu huku kwetu tunapenda mambo ya science, anza nenda chuo, kwa sababu marks zako za sekondari zinakuruhusu kusomea vitu vya science, nenda kasomee kitu cha science huko unafanya kazi. Ninavyokuambia leo ni nesi. Analipwa hela nyingi. Wabongo sasa huyo. Alibaki nyumbani sasa. Naye chuo kile cha Mbeya wametoa tangazo wanataka HR. Mwenye any minimum ana degree ya HR. Sasa mdogo wangu ana degree ya nini? Ya lugha. Vitu viwili tofauti. Tofauti, haviingiliani. Sasa yeye akaniambia bwana kaka, mimi nimeamua ku apply. Kama ku apply. Kama apply. Aka apply. Kuna watu walikuwa na masters ya HR. Sasa yule mkuu wa chuo alivyopitia zile CV zote, kabla hajaitisha interview, akapitia wale wote walio apply, mmoja baada, ni wengi, akapitia wote. Alivyofika kwenye CV ya mdogo wangu, degree ya lugha, akamwambia wa chini, jamani, sijui kwa nini napata amani sana na huyu mwenye degree ya lugha.
Mkuu, lazima tufanye utaratibu, tufuate utaratibu ulivyo. Mimi huyu namtaka huyu. Huyu mimi namtaka huyu. Sasa mfanye interview lakini anayepita ni huyu. Kweli mdogo wangu aliitwa. Akaenda Mbeya, akaonana na mkuu wa chuo, akamwambia sikiliza. Tumekuchukua. Hamna interview. Baada ya wiki utasaini mkataba. Mpaka leo unaenda mwaka 10. Ni HR kwa kile chuo cha Mbeya Must. Inaitwaje? Mbeya Must. Yeah. Ndio HR mpaka leo. Kwa alivyokuwa pale, kaenda kasomea masters ya kitu kingine, nadhani masters ya HR. Yeah, yuko mpaka leo anafanya kazi. Lakini alipata kazi kwa degree ya nini? Ya lugha. Alipata amani na anachokisomea. Kila mtu kwa sababu kwenye HKL alipata ile one ya top kabisa. Alipata A zote, history A, Kiswahili A, literature A. Kwa kuna alitakiwa asome vitu vingine, lakini akasema mimi napata amani ya kusoma nini? Lugha. Kwa akaenda UD wakamuita akasoma lugha. Kwa lugha ndio iliyomtoa mpaka leo. Sasa hivi anachukua PhD ya kitu kingine. Unaona wa Mungu? Sikia sauti yake Bwana. Emmanuel Mgogo. Sikia sauti yake Bwana. Nyimbo ya Emmanuel Mgogo ni nzuri sana. Sikia itafute. Huku tunaitafuta hitimisho. Hitimisho. Hatua ya kwanza ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kukubali umuhimu wake. Hatua ya kwanza, hatua ya kwanza, hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kukubali umuhimu wake. Hatua ya kwanza ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kukubali umuhimu wake. Hatua ya kwanza ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ni kukubali umuhimu wake. Umuhimu anayeuthamini, umuhimu anayeuthamini mwongozo wa Roho Mtakatifu. Muumini anayeuthamini mwongozo wa Roho Mtakatifu, muumini anayeuthamini mwongozo wa Roho Mtakatifu hatatembea katika kuchanganyikiwa. Hatatembea katika kuchanganyikiwa, bali katika uelekeo wa kiungu. Hatatembea katika kuchanganyikiwa, bali katika uelekeo wa nini? Wa kimungu.